Wacha nishukuru Mungu kwanza kwa hii nafasi ya uongozi. Wacha ni Mungu singekuwa hapa. Na pia nishukuru marafiki wangu ukiwa mmojawapo na pia mwenza wako Paul Kirobi kwa ile nafasi wakati wa kampeni mulinipanga na mkanipanga vizuri.
Tulikupa. Tulikupa.
Nakumbuka wakati wa kampeni tulikuwa tunasema hatupangwingwi, lakini nyinyi mulinipanga vizuri.
Lakini sisi tulikupanga. Tunashukuru Mungu.
Mulinipatia nafasi ya kukuja kwenye TV47 na tukaweza kushirikiana mambo ya siasa na mambo ya uongozi wa nchi.
Tuanze kwa kuuliza hilo ni fiti zaidi. Kwa kuuliza hili, Maina Karobia ni nani, alizaliwa wapi, life ilikuwa namna gani, vitu kama hizo. Maanake it's a free show.
Yeah. Wacha niseme mimi nilizaliwa, I'm 29 years, 29.
Bado hujafika hapa 30.
Bado sijafika. In fact nitafika ile mwezi wa 6. Kwa hivyo niko 29 years na nilizaliwa mji wa Thika. Na niseme kwamba mimi ndo first born kwa familia yetu, na tuko familia ya watoto 5. Baba aliaga mwaka uliopita,
Pole kwa hilo.
mwezi wa 9, na familia yetu ni familia ndogo, na niseme sina jina kubwa sana.
Hauna jina kubwa. Life ilikuwa namna gani ukikua?
So lakini life ilikuwa mzuri. Wacha niseme mimi siwezi sema nilikosa. Unajua heri kuongea ukweli na hakuna haja ya kudanganya.
Ukweli ndio hivyo.
Mimi wakati nilikuwa chini ya mzazi, mimi sikukosa. Kwa sababu mzazi wangu kama kuna kitu alikuwa anasema, mimi sitakupatia maisha kubwa ile ya kwenda vacation, ile ya sijui kukununulia baiskeli.
Lakini nitakupa maisha una.
Unakumbuka miaka yetu ilikuwa ni kununuliwa baiskeli.
Baiskeli kilikuwa kitu kikubwa.
So mimi babangu aliniambia hizo sitakupatia, lakini masomo mpaka utakapotaka kufika hata kama ni PhD, masomo yote itakuwa
Yangu.
chini yangu. Kwa hivyo mimi masomo, chakula, kulala, mambo ya hospitali, hiyo yote mimi nilikuwa sawa.
Ulikuwa tu sawa. Umesema familia yenu ni watoto wangapi?
Watoto watano na mimi ndo first born.
Ukiwa wewe ndio first born.
Na mimi ndo first born.
Unasema life ya mzazi alihakikisha kwamba the basics zinapatikana.
The basics. In fact, Liz, najua tutaelekea hapo tukiongea mambo ya namna venye nilianza siasa, lakini wakati nilimaliza form 4, ordinarily unajua wazazi wa Kiafrika unaambiwa uende ukajisimamishe ama ukajisimamilie sasa na maisha. Lakini babangu aliendelea kunisukuma, kunisukuma sukuma, ananiambia, umekosa nini?
Kukushikilia. Anakushikilia tu.
Ananishikilia. So niseme kwangu babangu hata nikiwa mheshimiwa bado aliniangalia kama mtoto wake. Na niseme mimi sikuwahi kosa na siwezi aibika nikisema hivyo.
Huwezi kuaibika kusema kwamba haukukosa.
Na siwezi aibika nikisema hivyo. So wakati
Ukisoma hapa primary, ulikuwa na ndoto gani? Maanake watoto wengi huwa wana ndoto, they want to be like doctors, I want to be this. Wewe ulikuwa ni nini kilikuwa kwa akili yako?
Wacha niseme wakati nilikuwa primary nilitaka kuwa, unajua mtu akiulizwa ulikuwa unauliza either daktari ama pilot.
But yeah, ulikuwa unajiweka somewhere.
Sasa mimi nilikuwa nasema pilot, lakini hata ndege sikuwa naweza kuchora. Ukiambiwa tuchore, mimi sikuwa naweza kuchora.
Lakini you want to be a pilot.
But mimi leadership, mahali nilianza kuona mambo ya uongozi, kuna siku moja nilienda Mombasa. Nikiwa Mombasa kwa anti yangu, nikapatana nani akakuwa anapita Saitoti. So namna ambavyo niliona amepokelewa ama ile rabsha rabsha ya kumpokelea na kupita kwake, nikakuwa inspired, nikajiuliza huyu mtu mbona anapendwa hivi na watu. So nikaenda nikauliza anti yangu jioni, nikamuuliza huyo alikuwa ni nani. Sikuwa najua ni nani, but niliona vile mtu nilifahamu kwamba huyu ni mtu mkubwa. So akaniambia yeye alikuwa anaitwa ni waziri kwa serikali, alikuwa former vice president, alikuwa hivi, amesoma mpaka akakuwa professor. So amesaidia watu namna hii. So I was inspired, nikajiambia kwa hivyo mtu anaweza heshimika hivyo kwa kufanyia wananchi kazi.
Kazi.
Kwa hivyo mtu anaweza heshimika hivyo akitendea nchi yake mema. So nikasema wacha hata mimi naweza kuwa na nafasi, nikipata nafasi ya uongozi nitashukuru.